Aliyoanzisha Mtaka tutaendeleza, si kama hiari, ni wajibu, kwa sababu hata yote aliyofanya Mtaka ni mazuri, alifanya kwa faida ya wananchi wa Dodoma au kwa ajili ya Watanzania, hakuwa anafanya kwa ajili yake. Kwa hiyo vyote vile mimi nafikiri ni wajibu sisi kuendelea kuyafanyia kazi, na hata kama yako mengine ulishayawaza kwa ajili ya Dodoma, wewe niambie tu bwana, hili nilikuwa nimeliwaza, kama utaliendeleza litakuwa ni zuri, bado tunapokea. Na hasa kwa mkoa wa Dodoma ambao ni mkoa tunasema ni wa Watanzania, ambao pia mmekuwa na ndoto za kufanya ionekane kweli ni Tanzania, kwa maana ya kufanya vizuri kwenye kila jambo, kunahitaji mawazo ya Watanzania, si mawazo ya mtu mmoja. Hapa Mheshimiwa Rais ana maono yake juu ya makao makuu ya nchi. Labda makamu wa rais ana maono yake juu ya makao makuu ya nchi. Labda waziri mkuu ana maono juu ya makao makuu ya nchi. Sisi ni mkoa, tuna maono juu ya makao makuu ya nchi. Lakini wako Watanzania wenyewe huenda nao wanatamani sura fulani ya makao makuu ya nchi yao. Kwa hiyo sisi hatuna mpaka wa kupokea mawazo ya kitu gani unafikiri ni kizuri tukikifanya kama mkoa, kama Dodoma, kitawafanya wao wafurahie makao makuu ya nchi yao. Kwa hilo kwetu halina pazia wala halina mlango. Lakini cha kuomba tu ni kila mtu ajue wajibu wake, na kwa nature ya Dodoma, hasa hiyo makao makuu, huenda ina mambo mengi sana ya kufanya tofauti na mikoa ambayo wengine tumetoka kuizoea. Mimi binafsi itahitaji nijitune na nifanye mabadiliko yanayotaka kuendana.